E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch leo yamemkuta kule kwenye Instagram. Watu wengi wanaonekana kumshambulia kwa mvua ya matusi baada ya kuonekana amepiga picha na moja kati ya msanii wa Injili kutoka huko nchini Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Ringtone, au unaweza kumuita Ringtone Apoko, au sio? Lakini yeye binafsi waga anajiita Ringtone, lakini hapa kwenye Instagram yake naona ameandika Ringtone Apoko, au sio? Sasa huyu jamaa kwa nini Tanasha Donna Oketch baada ya kuonekana wapo naye na wamepiga picha? By the way, picha kama ambavyo naiona hapo ni picha ambayo inaonyesha wamekutana nyakati za usiku na walikuwa sehemu fulani hivi ambayo mwenyewe hapa hajaweza kuitaja ni wapi, lakini ni huko Kenya, au sio? Kwa sababu huyu jamaa ni wa Kenya na Tanasha Donna Oketch tunajua yupo Kenya. Huyu ni msanii wa Injili na kama we ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani huyu jamaa utakuwa unamkumbuka kipindi kile ambapo Zarina Hassan Zari Boss Lady anaachana na Diamond. Huyu jamaa alionekana kumshobokea sana ZARI na kumwambia kwamba yupo tayari kumnunulia Range Rover ili mradi tu awe naye, yani manake afunge naye ndoa. Yani alimwambia kwamba nikununulie Range Rover alafu tufunge ndoa, na aliweza kumwambia hivyo au kumapproach baada ya kuonekana ameachana na Diamond, au sio? Kwa ilikuwa ni story za kipindi kile, watu wengi kweli kweli waliweza kumshangaa huyu jamaa na kuona da, huyu jamaa kuna nini ambacho kimemkuta mpaka anaonekana kumshobokea hivyo ZARI. Na kweli jamaa alikuwa very serious. Huyu jamaa ni mwimbaji wa Injili, lakini waga ni mtu fulani hivi ambaye anajiita milionea na nini, yani ni mtu wa show off, unajua zile ya mtu ambaye anajikubali, anakipunga na pesa nini na issue kama zile. So watu baada ya kuona kwamba amemvaa ZARI wakahisi kwamba labda kweli yupo serious na ameahidi kweli kumpatia ZARI zawadi ya gari ambayo ni aina ya Range Rover endapo tu atamkubalia wafunge naye ndoa. Lakini ZARI aliweza kukataa na kusema hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo alikataa lile gari, au sio? Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba huyu Ringtone baada ya kuchezea mapovu kutoka kwa mwanadada ZARI au kwa mashabiki wa ZARI kwamba anashobokea, anajipendekeza kwa mwanamke ambaye tayari anaonekana kwanza anamzidi umri, kwa sababu ukiangalia Ringtone ni msanii ambaye bado ni kijana, au sio? Na ukilinganisha na umri wa ZARI ni vitu vile tofauti kabisa. Watu wengi waliweza kumshambulia na nini, lakini sasa hivi ameonekana tena kuposti picha ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Location hapa hivi ameweza kuandika Runda, manake ni sehemu huko za Kenya. I don't know kama kuna mtaa ambao unaitwa Runda, lakini wa Kenya nadhani mtakuwa mnaupata, au sio? Sasa ameonekana kuposti picha ambayo yupo yeye pamoja na Tanasha, pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba a man of God meeting a woman of God who is very polite with pure heart, Tanasha Donna Oketch. Unaona kwamba mtu wa Mungu au mwanume kijana wa Mungu amekutana na binti wa Mungu ambaye ni mpole, mnyenyekevu, mtulivu na pure heart, manake ana moyo ambayo umetakasika, au sio? Sasa huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika. Of course picha si mbaya, maneno aliyoandika si mabaya, au sio? Hajasema labda ni girlfriend wake, hajasema nini, kama ambavyo aliongea kwa ZARI kwamba yeye anamhitaji ZARI na yupo tayari kumnunulia Range Rover na vitu kama vile. Sasa kilichofuata hapa hivi ni mvua ya matusi, kwa sababu huyu jamaa sasa hivi anaonekana anaanza kumnyemelea Tanasha Donna Oketch. Unajua zile yani design kama ametoka kwa ZARI baada ya Diamond kumwacha akamwambia mnunulie Range Rover akakataa. Sasa hivi baada ya Tanasha Donna Oketch kuachwa na Diamond, ameonekana yupo naye karibu. Sasa unajua tena kama mtu umeshamsoma tabia zake kwamba huyu waga anapenda kutembelea kiki fulani, au sio? Kwa hiyo lazima watu wastuke kwamba he, ameanza tena kumnyemelea Tanasha. Manake labda anaweza akamwahidi pia Tanasha kwamba atamnunulia Range ili awe naye katika mahusiano. Naona hapa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Kuna hapa anasema bro, ilikuwa kwa ZARI, umechange tena sasa hivi. Anaonekana Mondi ndo role model wako kwa wanawake. Kwamba bro, ilikuwa kwa ZARI bwana, vipi umechange tena sasa hivi? Kwamba inawezekana we Diamond ndo role model wako katika swala zima la wanawake. Kuna mwingine akasema kwamba unapenda kwamba unapenda left overs za Diamond, eh? Kwamba unapenda left overs za Diamond, yani maana unapenda wale wanawake ambao wameachwa na Diamond, au sio? Yani Hizi hapa hivi ni comment ambazo watu wengi wameonekana kuzitiririsha baada ya huyu jamaa kuonekana yupo na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana kuna wengine ambao wanamwambia kwamba unapenda leftovers za Diamond na nini, si unajua zile. Kuna mwingine akasema kwamba du, eti mmemiti kweli au mmekwichikwichi? Unaona kwamba kweli mmekutana tu au ndo hivyo, kuna mambo baadhi ambayo yameendelea. Kuna mwingine akasema kwamba si ZARI tena, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba du, meeting is, anasema kwamba meeting it is, nyama ni mboga, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba si unapendaga burungu zimeachwa na Platnumz, si ZARI tena bali ya Steven Tanasha. Du, unaona? Au anasema kwamba si unapendaga burungu. Sasa burungu sijui I don't know ni nini, lakini anasema kwamba unapendaga burungu ambazo zimeachwa na Platnumz. Anasema kwa sasa hivi si ZARI tena bali ni Tanasha. Du. Kuna mwingine akasema kwamba unapendaga maex wa Diamond eh? Kuna mwingine akasema kwamba why you keeping on justifying yourself. Kuna mwingine anasema kwamba anasema vipi bwana, na huyu umemwahidi kumpa Range Rover kama ambavyo ulimpatia ZARI, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba upo sahihi na injini ya Simba babalae. Unaona kwamba jamaa yupo na injini ya Simba, amekuwa kama vile fisi sasa, au kwa yaani anakula yale mabaki yale, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba du, nasemaje huyo ako na mmoja tayari, ongeza 6 wafike 7. I don't know like, anamaanisha nini, lakini anasema kwamba ako na mmoja tayari, ongeza 6 wafike 7. Kuna mwingine akasema kwamba leta huyu home atusalimie mzee baba. Unaona, nahisi ni masela zake, wanamwambia kwamba mlete home atusalimie mzee baba. Kuna mwingine akasema kwamba cheza na Rika bro. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni yule jamaa wa marudio. Kuna mwingine akasema kwamba unaona, yani jamaa wanaanza kumuita eti yeye jamaa huyu ni jamaa wa marudio, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ni nini inakusumbua kuhusiana na mabibi wa Diamond? Yule mwingine ulimnunulia gari, tena umeanza kwa Tanasha Donna Oketch. Bwana we, jistukie bwana. Unaona eti ni nini ambacho kinakusumbua na mabibi za Diamond? Hao ni Wakenya jamani, kwa Kiswahili chao kidogo, lakini hapa hivi anamaanisha kwamba nini ambacho kinakusumbua na wanawake wa Diamond, kwa sababu yule mwingine ulimwahidi gari, lakini kwa sasa hivi huyu naye umeonekana kumtia mbaloni na yeye unataka sijui kumpa zawadi ya gari sijui ni nini. Kuna mwingine akasema kwamba hapo umepata mke, usijifanye kama utaki kutambia. Kuna mwingine akasema kwamba Wakenya hamchelewagi, eti Mondi ndio peace, sijui I don't know. Kuna mwingine akasema kwamba Simba akitokea ni wewe hapo unaeliwa, au sio? Simba akitokea ni jamaa hapo hivi ambaye analiwa. Lakini comment za watu hapa naona ni nyingi sana, nyingi mno, na nyingi zinazidi kumshambulia kwamba kwa nini inaonekana kwamba anasumbuka sana na mabinti ambao Diamond kashapita, kasha move on na yeye anaonekana kuwashobokea na nini, unajua zile. Kwa watu wengi wameonekana kumshoshea mapovu yao. Wewe una maoni gani kwamba huyu jamaa ni kweli atakuwa labda anamnyemelea Tanasha Donna Oketch au tu ni picha ameweza kuipiga? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.